Ya kawaida. Katika mpaka wa Namanga, msongamano wa malori unaendelea kushuhudiwa huku maduka mengi yakiwa bado yamefungwa licha ya utulivu kurejea eneo hilo. Wafanyabiashara wanasema uhusiano wao na wenzao wa upande wa Tanzania umeathirika baada ya kurushwa kwa vitoza machozi vilivyosababisha majeraha kwa watu wawili. Susan Locho anatuarifu mengi.
Baada ya siku kadhaa za vurugu zinazosemekana kuchochewa na uchaguzi mkuu Tanzania, biashara mpakani Namanga bado zinaathirika hata baada ya hali ya utulivu kuanza kurejea. Mitaa ambayo kwa kawaida hukaribisha mamia ya wafanyibiashara sasa imetulia kimya, maduka yakiwa yamefungwa na malori yakipanga foleni ndefu upande wa Kenya. Wakazi wanasema kuwa vurugu zilianza baada ya mvutano kati ya wakazi na maafisa wa usalama, hali iliyosababisha polisi kutumia vitoza machozi kutuliza ghasia na kupelekea majeraha.
Na jana kitu ambayo alitendeka sehemu za Tanzania sio nzuri, aliharibu biashara yetu hapa. Unaona stage hakuna watu na kasi wameharibika kwa sababu ya hiyo maandamano.
Wafanyabiashara wanasema kuwa uhusiano wao na wenzao wa Tanzania umeingiwa doa, wakihofia biashara zao kudorora endapo hali ya kawaida haitarejea kikamilifu.
Sasa hatuwezi vuka, gari iko side ya pili huko, iko parking ya custom, ndio bado tunasubiri mpaka sasa hii. Hali ya utulivu urudi, turudi kazi.
Wakazi wa Namanga sasa wanasalia na matumaini kuwa hali ya utulivu itadumu na kwamba shughuli zitaendelea mpakani kama kawaida bila vikwazo vya kisiasa wala kiusalama. Susan Locho, Runinga ya TV47.